Wakenya wenzangu, niko hospitali, lakini mujipange.
Yes. Yes. Yes.
Nakuru tunakuja.
Nakuru tunakuja.
Mambo ni one term.
One time.
Mambo ni one.
One time. Thank you, Mhesh.
Intimidation will not stop the revolution.
Yes.
Revolution Kwanza waambie Nakuru wajaribu.
This Yeah. Wajaribu waone.
Wajaribu hiyo.
Waone.
Wakenya wote
Mumesikia deputy party leader wa Linda Mwananchi amesema ako strong, ako gangari na Nakuru tunakuja na si tafadhali.
Nihakikishie taifa kwamba tumempokea ndugu yetu Osotsi hapa Nairobi. Ameumizwa vibaya katika shambulizi hilo ambalo kila Mkenya ameshuhudia, kwa sababu zile video za kamera za CCTV sasa ziko katika mitandao yote ya kijamii. Kila mtu ameona kitu ambacho kilifanyika pale. Tunataka tuwashukuru wale ambao wanasimamia shughuli za bunge, yule clerk wa Senate Mheshimiwa Jeremiah Nyegenye, baada ya sisi kumpigia simu kumwambia kwamba mwenzetu alikuwa amepata janga hili, alienda kwa haraka sana kutafuta jinsi ambavyo tunaweza kumleta Nairobi, na tunataka kuhakikishia familia, marafiki, wakazi wa Vihiga kwamba kwa sasa Senator Osotsi anapokea huduma za matibabu na tunatumaini na tunaomba kwamba atakuwa sawa sawa. Jambo la pili, kama jinsi ambavyo wenzangu wamezungumza hapa, ni kukemea vikali jambo ambalo limefanyika katika mji wa Kisumu leo hii. Sisi kama viongozi wa Linda Mwananchi tulikuwa tumetoa tahadhari pale nyuma kwamba kuna magenge ya watu ambao wanatumiwa na wanasiasa na watu wengine ambao ni wakuu katika serikali, haswa katika ile wizara ya mambo ya ndani, ambao wanatumia vijana wetu vibaya, kwa sababu mnapotizama zile kanda za video hakuna jambo lolote baya ambalo Osotsi alikuwa anafanya. Alikuwa ameketi kwenye mkahawa, na mkahawa huo hakuna kiongozi hapa, haswa sisi ambao tunaondokea magharibi. Kila mtu ambaye anatumia uwanja wa ndege wa Kisumu amewahi kukunywa chai katika mkahawa huo. Hakuna kitu kibaya ambacho Osotsi alikuwa anafanya, na nataka nihakikishie taifa kwa sababu tumeona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta tuhuma ambazo hazina msingi wowote. Yule mtu ambaye alikuwa amekaa na Osotsi ni mfanyikazi wa ofisi ya Osotsi. Tunawajua hao wafanyikazi wote, tunafanya nao kwenye bunge la Senate. Walikuwa wanazungumza kuhusiana na mipango yake kama seneta, kwa sababu kila mtu anajua Mheshimiwa Osotsi anagombea ugavana kule Vihiga, na ukiona hizi narratives ambazo zinasukwa kwa sasa, mnakumbuka wakati ambapo Mheshimiwa Ong'ondo Were alipouawa kulikuwa na similar attempts, na tunajua hao mabloggers, tunajua mahali wanatoka, tunajua ni nani anawasponsor kujaribu kudivert attention na kupotosha wananchi kuhusu ni kipi kilichotendeka pale. Kila mtu ambaye ana macho na atazame video hii aone kwamba Osotsi hakuwa na shida na mtu, amekuja akafumaniwa pale na genge la watu, na ni jambo la kutamausha sana, kwa sababu mji wa Kisumu ni nyumbani. Hawa wote hapa watawaambia mji wa Kisumu ni nyumbani. Mimi kama katibu mkuu wa chama cha ODM, Kisumu ni nyumbani bana. Hakuna mtu ambaye anaweza kutufurusha mji wa Kisumu ama kututisha kwamba tusije mji wa Kisumu. Na jinsi ambavyo wenzangu wamesema hapa, tofauti za kisiasa haziwezi kufika kiwango ambacho eti sasa tunatakiana mabaya ama tunataka kumalizana. Ukiniuliza mimi kama senator wa Nairobi, Mheshimiwa Mawathe yuko hapa. Hata kwa constituency ya Mawathe peke yake ziko Java zaidi ya 5. Unanielewa? Sehemu ambazo mnaweza kwenda mkunywe chai pale. Hakuna siku Mawathe atatuma magenge ya majambazi ati kuvamia mtu ambaye hawasikizani na yeye ama hawana mtazamo sawa na wao wa kisiasa. Kwa hivyo tunataka tukemee vikali tukio la leo. Ni jambo la kuvunja moyo sana, na habari ambazo tunapata ni kwamba hawa vijana ambao wamemshambulia Mheshimiwa Osotsi wanajulikana pale Kisumu. Wanajulikana, yule ambaye ni mfadhili wao anajulikana, na kwa sababu tunajua serikali hii ni serikali ya kudhulumu watu, serikali ambayo hawezi kutenda haki. Sisi tunajua kwamba hata hao vijana hata kama wanajulikana, hakuna haki ambayo itatendeka kwa ajili ya hiki kitendo ambacho kimefanyika leo. Kwa hivyo tunataka kuwaambia polisi wasijifanye hawajui hawa vijana. Wasijifanye hawajui hawa vijana na wasijifanye hawajui ni kina nani wamewatuma. Mji wa Kisumu ni mji wa kimataifa, ni mji ambao lazima sisi sote tuwe tunajihisi kwamba tunaweza kuwa pale, tunaweza kufanya mambo yetu pale.
Mkenya yoyote hata awe na maoni gani kuhusu siasa za Kenya anaruhusiwa kuwa katika eneo lolote la Kenya na ili kuweza kueneza mambo yake. Kwa hivyo mimi yangu ni kutoa tu pole kwa Mheshimiwa Osotsi kwa yale ambayo yamempata leo. Hakuna makosa ambayo Mheshimiwa Osotsi amefanya, hakuna kitu ambacho amefanya ili ku deserve yale mambo ambayo yamefanyika hii leo, na niwashukuru wa viongozi wote ambao wamekuja hapa kusimama na Mheshimiwa Osotsi na wengi wengine ambao mta